Everyone, karibu sana katika YouTube channel yangu inayokwenda kwa jina la The Opportunity Giver, nikiwa ninamaanisha mtoa fursa. Karibuni sana na ukaribishe na wengine katika YouTube channel hii. Kwa majina ninaitwa Dorothy John, ninatokea Arusha, Tanzania, lakini kwa sasa ninaishi nchini Norway kwa miaka 12 iliyopita. Karibu sana, na madhumuni ya kufungua YouTube channel hii ni kukaribisha wewe unayeongea Kiswahili popote pale ulipo duniani na kuweza kukushirikisha katika fursa zilizopo ambazo nimejifunza ndani ya hii miaka 12 iliyopita. Mimi nilikuja hapa Disemba 2008 kwa mkataba wa miaka 2 ambao sitapenda kuuongelea sasa hivi, nitauongelea kwenye next video. Ehe, kwa hiyo toka nimefika hapa nimeona kuna nafasi nyingi sana ambazo naweza nikawashirikisha na nyie mkazifahamu, mkazijua na mkazifanyia kazi. Ninavyoongea hizi opportunity, lakini ninaangalia kwamba upige hatua, ufanye jambo fulani. Kila mtu ana ndoto yake. Kwa mfano mimi nilikuwa nina ndoto yangu na sasa hivi niko ninaiishi ile ndoto. Kwa hiyo siongelei kwamba eti nyumbani hakuna opportunity, hapana. Nyumbani pia zipo, ila kama mtu anataka kutoka nje ya nyumbani, basi naomba YouTube channel hii ikawe pia ni nafasi kwako ya wewe kuweza kukamilisha ndoto zako katika kile ulichokipanga katika maisha yako. Vitu ambavyo nitakwenda kuviongelea ni pamoja na fursa zilizopo katika swala la elimu, kazi, uwekezaji, mambo mengi. Kwa mfano nikilenga kwenye swala la elimu, elimu ipo kuanzia ya awali, primary school, shule za msingi, shule za sekondari, high school, bachelor degrees, masters degrees na PhD. Zote hizi ila sasa katika kuzipata ujue kabisa kuna process nyingi za kufuata ili wewe uweze kukamilisha mipango yako ya kuweza kujua unakwenda wapi. Na ninavyotoa hizi fursa inaweza ikawa sio kwako wewe direct, lakini ikawa ni kwa ajili ya mtoto wako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako au mtu yoyote yule ambaye unamjua, hii nafasi itaweza kumfaa katika maisha yake. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni tuungeni pamoja, msubscribe katika YouTube channel hii ili tuweze kwenda pamoja sawa. Sitapenda kumwacha mtu nyuma katika hili, nitapenda tuende pamoja na tuweze kufanikisha mengi ambayo nimeyapanga kuwashirikisha. Sasa katika swala la elimu niongelee tu kidogo. Kwa mfano, kuna shule nyingi. Cha kwanza, ukiingia kwenye nchi kama hii unatakiwa ujue lugha yao. Ina maana ukiwa hujui lugha yao, utatafuta shule ambayo haifundishi kwa lugha yao, na hizo shule zipo kuanzia kindergarten, shule za msingi, sekondari kwenda mpaka juu. Wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini hizi shule za watoto wadogo mpaka high school mara nyingi zinakuwa ni private schools, kwa sababu shule za hapa zote wanafundisha kwa hii lugha ya hapa. Kwa hiyo wewe uliyeko huko una pesa zako, unataka mtoto wako apate elimu ya juu, I mean elimu ya tofauti na kule nyumbani, au atoke tu nje ya nyumbani, basi hizi opportunity zipo. Kwa hiyo nikianza kuongelea swala la elimu ya watoto nitaweka video nyingine kwa ajili ya ile elimu tu ya watoto wadogo, ni kuwapa na linki za kwenda kuangalia elimu hizo. Tukija kwa upande wa high school ni the same. Sasa tuje kuongelea kwenye swala la bachelor degrees, masters degrees na PhD. Hizi zipo na tena niwamegee siri, ni bure. Ni bure. Sisemi bure kwa sababu hautalipa pesa, no. Kuna prosesi nyingi ambazo utazifanya ili ufikie kwenye kiwango cha wewe kusema napata elimu bure nchini Norway ama Denmark ama Sweden ama nchi nyingine yoyote ya Europe. Kwa maana opportunity hizi nitakazozitoa sio kwa Norway tu, kwa sababu ninaishi Norway, lakini nitakwenda wapi? Europe nzima, yani hapa pote, kwa sababu sistimu yao haitofautiani sana. Sistimu ya elimu, kazi na kila kitu hazitofautiani. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapa kukusogezea wewe kile ambacho kinakufaa kutokana na karia yako au kile unataka kufanya katika maisha. Kwa hiyo karibuni sana once again, tuendelee kujuzana, kuelimishana, kusaidiana, na nitakuwa nina email ya hii YouTube channel ambayo nitakuwa ninajibu email zenu personally, na nitakuwa pia nina WhatsApp groups ambazo zitatufanya kule tuweze kuexchange kwa ukaribu zaidi. Pia niko na Instagram page ambayo nitaitia Muda si mrefu mtaiona na kule mtaweza kufuata mambo mengi sana. Nikija kwenye usala la upande wa kazi, kwa mfano mimi nilikuja na kazi ya miaka 2, mkataba wa miaka 2, na ule mkataba ulivyokwisha, kabla haujaisha, mimi nilikuwa nimeshatafuta kitu kingine cha kufanya ili niweze kuendelea kubaki. Kwa hiyo opportunities ni nyingi na kuna kazi nyingine nyingi sana, nyingi sana sana sana. Kuna short term kazi ambazo unakuja labda kipindi cha summer tu ambacho kuna shughuli nyingi za ukulima zinaendelea. Unaweza ukapata kazi kwenye mashamba, unaweza kupata kazi kwenye viwanda, unaweza kupata kazi kwenye kitu chochote kile ambacho wanafanya production. Alafu sasa kuna kazi kutokana na wewe na elimu yako. Je, kule Tanzania umesoma nini? Je, hiyo kazi ina apply hapa? Kwa hiyo vyote hivi tutaweza kujuzana, kusaidiana tukiwa tunakwenda pamoja. Na kwenye swala la kuna kwa mfano kwa wanafunzi wa bachelor ama summer ama masters degrees, hizi pia kuna exchange programs. Hizi exchange programs utazijuaje, utazipataje? Yote nitakuleteeni hapa. Vyote hivyo mtakuja kuvijua, kuvipatia hapa. Kwa hiyo nakuomba unaposikiliza video hii usiache kumshirikisha na mwenzako, kwa sababu nataka nichukue watu wengi, na hii ndiyo nia ya kutumia, ndiyo nia kubwa na dhumuni ya kutumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu nataka niwafikie watu wengi. Nimeona kuna watu wengi sana wanatoa hizi fursa, lakini ni kwa lugha tofauti tofauti. Sasa mimi leo nimeamua kama Kiswahili speaker, ninaongea Kiswahili, lazima niwaletee kwa Kiswahili ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu kama wewe umemaliza form 4 ama form 6 na mambo hayakwenda vizuri, unaona hakuna mwanga mbele, nina fursa kwa ajili yako. Kuna kazi za ndani, kuna kazi za kwenye mashamba ambao unakuwa ni umeajiriwa moja kwa moja, na pale hawahitaji lugha sana kihivyo. Lakini pia utakapoingia hapa nchini inategemea na kazi uliokuja nayo ama dhumuni lako ni nini. Kwa hiyo kikubwa nitakachokushauri ni kusoma lugha ya hapa, kwa sababu labda ile kazi ulioipata kwa ajili ya Kiingereza ni ya miaka 2 tu. Je, ukimaliza hapo utaingia vipi kwenye system ya nchi ili uweze kufanya kazi ama kusoma elimu ya juu zaidi? Unaona, kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza, ya kukushirikisha, ya kusaidiana. Yapo mambo mengi sana. Kuna pia courses za mwaka mmoja, kuna hizi Bible schools, kuna high school, kuna kitu kinaitwa Folk High School eh. Hizo nazo zipo na ni za mwaka mmoja. Kwa mfano sasa hivi niko na application za watu wawili ambao watakuja na ninazifanyia kazi, na wao watakuja kama watakuja kutoa ushuhuda wao baadaye, unaona. Alafu kabla ya hapo nimesaidia watu wengi sana, wamekuja kusoma high school, wamekuja kusoma Bible schools, wamekuja kufanya kazi za ndani, wamekuja kufanya summer jobs na wameondoka, na leo wanatoa ushuhuda zao. Wote hawa nitawaleta hapa na watatoa shuhuda zao, pamoja na wale ambao prosesi zao ziko on sasa hivi. Wote hawa watakuja na kushuhudia ili na wewe uweze kuhamasika. Hivyo na ninakushauri kabisa pale ulipo nyumbani. Mimi naona kitu kikubwa katika maisha ni kujituma. Kitu chochote kile unachokifanya hata ni nyumbani, fanya kwa bidii, fanya kwa malengo, weka malengo, jifunze kusevu, jifunze njia mbadala za wewe kuweza kukupigisha hatua katika maisha. Kwa hiyo hichi ndio kikubwa ninachoweza nikawashauri nikisema fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa nini? Kwa bidii, mambo mazuri yanakuja. Ninachokuomba ewe ndugu yangu, please subscribe to this YouTube channel. You will never regret it, kwa sababu video inayokuja sasa baada ya hii, na nataka nizidrop zote mbili, yani back to back, yani after this naileta ile, ili uweze kujua mimi kama mimi niliingiaje hapa nchini na kuweza ku make it for the past 12 years, na ni mambo gani nimeyapitia, nimeyafanya mpaka sasa hivi niko hapa kuweza kukusaidia na wewe, nikiamini kabisa na wewe ukishaingia baada ya muda fulani, na wewe utafanya juhudi za kuweza kusaidia wengine, kwa sababu wanasema tumesaidiwa ili tuweze kusaidia. Na mimi kuna watu waliosimama kwa namna moja ama nyingine kunisaidia kuhakikisha ndoto zangu zinatimia na ninafika hapa. Kwa hiyo hata wewe usikate tamaa, sitakuacha nyuma, tutakwenda pamoja kuhakikisha kabisa mambo yanakwenda vizuri na utafikia malengo yako. Kwa hiyo please, please share this video. Do not forget to subscribe to my YouTube channel.
Click the like button na uwatumie na wenzako wote. Karibuni sana, nawapenda sana na tuko pamoja. This is your Arusha girl. Arusha, Arusha na watafuta Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kujeni kwa pamoja, tupeane mambo mazuri yatakayoweza kukusaidia. Na kila nitakapokuwa, hii ni introduction tu kidogo ambao unaona kama nimechanganya changanya vitu, lakini hivyo hivyo wajanja mmenielewa na mtalifanyia kazi. Umeona? Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Hii video wala sitaiedit, kile nilichosema ndio hicho hicho, kwa sababu siku zote mwanzo ni mgumu na unakuwa umejiandaa kiakili, lakini sasa ikifika ya kurekodi ile video, mambo ndio yanakuwa hivi. Lakini nawaambia msikate tamaa, tuko pamoja na mimi mwenyewe kama the opportunity giver aka mtoa fursa, sikati tamaa. Basi it's me, your Arusha girl. See you on the next video on how I made to this country with 2 good years contract and what happened after that. Nitakuletea mambo mwaki mwaki. Karibuni sana, mbarikiwe sana. Leo ni Jumapili na hii video nitaidrop kesho Jumatatu tarehe 15. Kwa hiyo utakapoiangalia utasikia haya, utasikia haya ninayoongea, utacheka, utafurahi na tutabebana, tutasaidiana. Kwa hiyo karibuni sana. Najua nimerudia vitu vingi. Si unajua jamani, mwanzo mgumu jamani, mwanzo mgumu, mwanzo mgumu. Ila subscribe please, subscribe. You are Arusha girl, you are Tanzanian girl, you are home girl, you are home girl. Thank you so much. Have a blessed Sunday. Natumaini wengi mnaenda makanisani, misikitini, wapi wapi wapi, sasa mmerudi. Kudos.